Mtakatifu. Hiki ni kipengele cha muhimu sana, nisikilize. Paulo anawauliza washirika waumini wanafanya kazi ya Injili, halafu anawaambia hebu subirini, msubiri kwanza. Yaani kama mimi nahubiri, mtu ambie mchungaji Malenga simama kwanza. Hivi ulipoamini ulijaa Roho? Halafu namwambia hata kusikia. Sasa unahubirije bila Roho? Yaani Paulo mtume ana swali, mnahubirije Injili bila Roho? Jamani, haleluya. Yaani wale wanamwambia sisi bado tunatembea na imani ya Yohana Mbatizaji. Anasema hamkumsikiliza Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji wakati anahubiri kwenye kinywa chake alikuwa anasema maneno haya, mimi nawabatiza kwa maji, lakini kuna mtu anayekuja nyuma yangu mwenye nguvu kuliko mimi, yeye atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Walipokwisha kusikia maneno hayo, Paulo mtume akaweka mikono yake juu yao, wakajazwa Roho Mtakatifu. Jumla yao wanafunzi wa kiume 12. Paulo anawauliza, mnahubirije Injili bila kujaa Roho Mtakatifu? Luka 24 anasema nini? Wakati Bwana anawaaga Galilaya, alisema msiondoke mjini mpaka mvikwe hii nguvu. Mnaondokaje mjini? Wakati anawapa maagizo hawa watu wanasema walikuwa kama watu 500 waliomwaga Yesu pale Galilaya, anakwenda hewani 500. Angalia waliofika pale mjini Yerusalemu wakiwa kwenye ghorofa la mama yake Marko, waliojaa Roho, Biblia inawataja kabisa, walikuwa watu 120. Watu 380 hawakujaa Roho, wakatokomea. Injili zao wote zilikufa, wala hakuna historia hata moja. Wote wale walioondoka bila Roho, injili zilikufa na hakuna historia. Miongoni mwao ndio hawa Paulo anakutana nao nyanda za juu, maeneo ya Ulaya, wanarukaruka na injili. Akawaambia, injili hii mnayorukaruka bila Roho haifiki kokote. Pigeni magoti, mjae Roho, ndipo mweze kuhubiri. Wakapiga magoti, akawaombea, akaweka mikono yake juu yao, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kutabiri kwa lugha nyingine. Mwambie mwenzako anatamani kujaa Roho.